Saa 12 asubuhi vituo vya kupigia kura katika eneo la Nguu Masumba vikafunguliwa, wapiga kura wakiingia moja baada ya mwingine. Rabsha kadha wa kadha zikashuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti, huku gari la mratibu wa chama cha UDA kutoka kaunti ya Makueni James Mbaluka likashambuliwa.
Kuna watu wa wapinzani walizunguka wote wakipiga watu, wakikutana na gari wanapiga mawe, na ilikuwa ni njia ya kuambia watu, kutishia watu wasianze kupiga kura. But kulingana na vile nimeona leo, nimepitia this polling station, watu hawaogopi. Watu wamesema kupiga kura ni haki yao, watapiga kura, na hiyo maneno walikuwa wanafanya ni kuonesha wameshindwa.
Aidha, hilo halikuwazuia wakazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi na kupiga kura yao.
I've seen watu wametoka kwa wingi. In fact, nimeona watu zaidi ya 100 na kitu. So I'm expecting at the end of the day almost 90% of the voters of this polling station would have been voted.
Baadhi ya wapiga kura wakielezea kwamba hawajapata changamoto yoyote walipokuwa wakipiga kura, shughuli yote ikiendelea siku yote bila changamoto yoyote.
Kusema kweli, wapiga kura ni wengi kiasi, lakini kulingana na vile kuko pale ndani, kusema kweli sikuona shida yoyote ile, kwa sababu ni kura ambazo ni za ukweli na ni haki. Kwa hivyo pale ndani hakuna kutatizwa wala nini, mambo inaendelea vizuri sana.
Uchaguzi huo ukipaniwa kumtoa kijasho kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye anamuunga mkono mgombea wa kiti hicho kupitia chama cha Wiper Ishio Mwaiwa, akipambana na Daniel Musau wa chama cha UDA na Timothy Maneno anayejisimamia na ambaye anaungwa mkono na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana. Dennis Mwendwa, Undugu TV.